Watu 50 wamefariki dunia kwenye ajali ya basi nchini Kenya iliyotokea Kericho katika mkoa wa Rift Valley, ambapo watu 15 wamenusurika na kwa sasa wanatibiwa katika hospitali ya Kericho. Naibu Rais wa Kenya William Ruto ametuma salamu za rambirambi na kutaka hatua zichukuliwe kipindi hiki. Mkuu wa polisi nchini Kenya IGP Joseph Boinnet akisema mmiliki wa basi anapaswa kuchukuliwa hatua kutokana na madai ya kwamba gari hilo lilijaza zaidi. Rais wa Tanzania Dr. John Magufuli ametuma salamu za rambirambi kwa Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta kutokana na ajali hiyo na kuwaombea majeruhi wapone haraka, kauli aliyoiandika kupitia ukurasa wake rasmi wa Twitter. Rahab Fred na maelezo zaidi.
Hii ni barabara ya Londiani iliyopo Kericho ambapo maisha ya watu 50 waliokuwa wanasafiri na basi la Homeboys yalisitishwa hapa kufuatia ajali iliyotokea wakiwa njiani kuelekea Kisumu wakitoka Nairobi. Taarifa za awali zinasema kwamba ajali hiyo imesababishwa na mwendo kasi pamoja na kujaza abiria kuzidi kiwango cha basi hilo, lakini wakazi wa eneo hili wanapeleka lawama kwa serikali.
Alafu serikali waangalie ni nini tunafanya hapo, sababu hii sio furaha yetu watu wakufia hapa. Mahali pengine mahali barabara iko mzuri wanatengeneza iko mzuri, alafu wanaacha mahali mteremko kwa watengenezi. So hii barabara tutachimba isipotengenezwa.
Tunahitaji serikali watusikize na hiyo yellow line iwekwe kwa barabara. La pili, hatuna ma signpost yenye inaonyesha kama kuna kona ama kuna nini huku. Pia wall tunahitaji. Wakati wanaongeza taxes, waongeze pia barabara itengenezwe.
Miongoni mwa waliofika eneo la ajali hii inayodaiwa kutokea saa 10 alfajiri ni mbunge wa Belgut Nelson Koech, akaeleza ukosefu wa alama za barabarani zinaweza kuwa chanzo cha ajali hiyo.
Ni jambo la huzuni zaidi kwamba hii si mara ya kwanza katika eneo hii kupata jambo hili. Watu wa hapa wanasema kwamba kila siku, na wamepiga kelele, watu hufa katika barabara hii kwa sababu hapa ni very steep na hakuna sign yoyote ambayo iliwekwa na mwanakandarasi aliyepewa kazi hapa.
Kamanda wa polisi wa kaunti ya Kericho James Mugera amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kuthibitisha idadi ya waliokufa pamoja na majeruhi wanaopokea matibabu.
The bus was traveling from Nairobi to Western Kenya. The bus has a carrying capacity of 62 passengers.
Basi lilikuwa linasafiri kutoka Nairobi kwenda magharibi mwa Kenya.
The information we have is that the driver lost control as was descending this, you can see, very steep descent.
Basi hili lina uwezo wa kubeba abiria 63. Taarifa tulizonazo ni kwamba dereva alipoteza umiliki. Kama unavyoona, eneo hili lina mteremko mkali.
He lost control and landed here, you can see it.
Kutokana na ajali hii watu 50 wamefariki, wanaume 31, wanawake 12 na watoto 7.
Out of that accident, we have lost 50 lives. That is 31 men, 12 women, and 7 children.
Miili imehifadhiwa chumba cha maiti hospitali ya Kericho.
The bodies have been moved to Kericho County Hospital Mortuary.
Kuna majeruhi waliopelekwa hospitali ya Moron na wengine Kericho.
We have some survivors who are taken to Muhoroni Hospital and Fort Ternan, and some at Kericho.
Viongozi wa upinzani wakiongozwa na Raila Odinga nao wameomboleza vifo vya abiria hao 50 na wameomba uchunguzi kufanyika ili wahusika wachukuliwe hatua za kisheria.